Hapa nimesimama kwenye madhabahu hii kumshuhudia Mungu aliye hai. Nilikuja 2020 nilikuwa na changamoto, roho za familia zilikuwa zinanisumbua sana. Nikafika mahali hapa, namshukuru Mungu, nilivyokaa tu kwenye kiti nikaona apostle anakuja kunishika mkono, akaniambia kwa nini una hofu? Na ni kweli nilikuwa nina hofu. Nikasema hapa nilipofika na penyewe hapa kweli nitapona kweli hizi roho za familia zinazonisumbua?
Hizo roho za familia zilikuwa zinakusumbuaje?
Walitaka mimi niwe mganga wa kienyeji. Nikasema ni hivyo mzuri hivyo afu niwe mganga wa kienyeji? Hapana.
Haleluya!
Kwa ile hali mimi nikaa naikataa. Tulienda kwa mganga mmoja, wakatuambia kwamba huyu ana roho za familia, anatakiwa kuwa mganga, kwa hiyo asipokuwa mganga atakufa. Na mimi nikaogopa, nikasema sasa nife tena? Na bado nina watoto wawili. Nikakataa, nikasema basi ngoja tu niwe mganga. Tukaanza kuhangaika kwa waganga, nikaa nazunguka kwa waganga kila sehemu tunaenda, tunaambiwa huyu ana roho za familia, babu yake alikuwaga mganga, kwa hiyo inatakiwa na yeye ile roho imvae awe mganga wa kienyeji. Tukawa tunaagizwa tununue vitu vya kiganga kiganga ili baadaye mimi sasa nikae kilingeni niwe mganga sasa. Nikaanza kuwaza kila ninaposimama kwenye kioo najitizama, nasema hivi kweli mimi nivae zile nguo nyeusi na nyekundu na nyeupe? Hapana, niko mzuri hivi. Hiyo hali mimi naikataa. Nikaa nikilala hivi naota mtu amekufa, nikilala hivi roho hofu, mapigo yanaenda mbio mbio. Nikasema au ndio hiyo waliosema kwamba nikikataa kwa mganga nakufa. Lakini baadaye nikatulia, nikajifungua mtoto wangu wa pili. Maana kipindi hicho nilikuwa bado mjamzito. Nikajifungua mtoto wangu wa pili. Nilipojifungua mtoto wangu wa pili, nikasema mbona hii hali bado inaendelea? Sasa nikaanza rasmi sasa kuingia kwa waganga wa kienyeji. Nimezunguka hapa Dodoma, unaambiwa mganga si yupo wapi, unamfuata. Mganga si yupo sehemu gani, unamfuata. Ile mradi tu nipate amani ya moyo, ile roho ya hofu inayoniandama iweze kufanyaje? Iweze kuisha. Lakini haikufanikiwa.
Ila baada ya kuzunguka kwa waganga kote ulifanikiwa?
Kote sikufanikiwa, nimeenda hadi kusini, nimezunguka waganga wote karibia 50. Hakuna hata mmoja aliyeweza. Tena mwingine unakuta ndo anazidisha zaidi. Yaani badala ulikuwa unalala hata kidogo, unakuwa hulali kabisa, yani ni mapigo yanaenda mbio, roho ya hofu. Lakini nilipokuja hapa 2020, nimekanyaga tu hapa kanisani.
Oh yes.
Nilipoinuliwa tu na mtumishi nikasema Mungu kaniona au ndo yale yale bado naambiwa tu maneno. Aliponikamata tu akaniambia, mbona naona mtoto wa mwisho kwenu ni nani? Moyo ukafanya chui, nikasema sasa si ndo mimi? Au anioni, si aniombee na mimi ili niweze kupona. Akasema naona mtoto wa mwisho akisumbuliwa na roho za familia na anatakiwa awe mganga. Nikasema alikuwa ananiambia mimi wakati amenisimamisha.
Alikuwa anakuambia wewe.
Nikasema sasa huyu baba nani kamwambia hizi habari? Mimi sijai kuja hapa.
Oh yes.
Nani kamsimulia na amejuaje? Ina maana kama amejua, ina maana kumbe kuna Mungu hapa, basi nitapona. Nikaambia ni mimi. Akaniambia unaamini kama Mungu anaweza kukuponya? Nikaambia ndio naamini. Toka siku hiyo kwanza aliponitamkia tu ile neno la kinabii, nikaona moyo wangu umepona kabisa.
Oh yes. Oh yes.
Nikasema mbona kama niko tofauti, ile roho ya hofu ikaanza kuisha siku ile ile.
Oh yes.
Nikasema yeye Mungu kaniponya. Kwa hiyo nikaapa moyoni mwangu nikasema kama mtumishi wa Mungu aliyoko hapa ameona, ina maana mimi naweza nikapona. Ina maana kwenye ile madhabahu mimi sitaweza kufanyaje kutoka. Kwa toka siku ile nilipoombewa mpaka leo zile roho za familia mimi zimeniachia. Kwa sasa hivi niko huru. Kwa hiyo mnavyoniona hivi sasa hivi sio mganga wa kienyeji tena.
Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele hapo ulipo. Haleluya!
Kwa matarajio yangu mimi kule nimetoka, kwa matarajio yangu mimi kuwa sasa mtumishi wa Mungu. Kwa wale
Chapia Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi.